Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotuwafikia tukaweza kuja kukutana na ndugu zetu katika mji kama huu wa Kitui katika siku tukufu kama hii ya Ijumaa, katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Hizi zote ni neema ambazo kwamba juu ya neema Mwenyezi Mungu ametujalia tukaweza kuyapata katika masiku kama haya. Tumwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu alikubali jambo kama hili ambalo kwamba sisi tumelifanya na asilijalie liwe ni mwisho insha Allahu Taala. Kadhalika huwa mara nyingi ni kawaida watu siku kama ya leo hukuomba kwamba mkenda msikitini tuombeni na sisi Mwenyezi Mungu, kuna wenye shida tofauti tofauti, kuna wenye haja tofauti tofauti, kuna wenye matakwa na maombi tofauti tofauti. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha kwanza, Mwenyezi Mungu atuhifadhie Uislamu wetu. Mwenyezi Mungu asitupe mtihani katika dini, na wale ambao kwamba hawajapata neema kama hii ya Uislamu, Mwenyezi Mungu na wao awape neema kama hii. Mwenyezi Mungu atuondoshee mitihani mingine yoyote ya kidini na ya kidunia. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Kadhalika na wale ambao kwamba imekuwa ni sababu ya sisi tukatoka tulipotoka mpaka kuja kukutana na ndugu zetu, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao. Amin, amin. Mada niliyoichagua leo ni mada ambayo kwamba ina umuhimu kwa kila mu'min mwenye akili. Binadamu kawaida akiwa na jambo lake lolote ambalo kwamba aliona lina thamani, mfanyikazi katika kazi yake, hatutomuhesabu ule mfanyikazi katika kazi yake ana akili ikiwa mambo ya kumharibia kazi yake hayajui. Hili litaniharibia kazi yangu. Aloandikwa katika serikali, ikiwa kuna mambo ambayo kwamba yaweza kumkosesha ile wadhifa alokuwa nayo na akawa hayajui, hii pia inaweza kuwa sababu mimi nikafutwa kazi. Mfanyibiashara ikiwa kuna mambo ya kuweza kumpunguzia hasara, ya kumpa hasara katika ile biashara ikiwa hayajui, tutamwambia wewe, akielezewa hili kumbe linaweza kuniletea hasara katika biashara yangu. Kadhalika mwenye kuoa, mwenye kuolewa, ikiwa hajui kuna mambo ayafanya na mambo kama yale ni sababu ya kupunguza mapenzi katika ndoa yake, tutamwambia hana akili. Jambo hili ukilifanya mke wako anakuchukia, jambo hili ukilifanya mume wako anakuchukia. Je, sisi waumini kuna mambo ambayo kwamba ukiyafanya yapunguza imani yako. Mfanyabiashara huwa hataki, ana hamu kuyajua mambo ambayo kwamba ni mambo gani yatamharibia ile biashara au itamwangushia biashara au itamfilisi katika biashara. Na kila department wewe ukenda utaona kila mmoja aangalia yale mambo ambayo kwamba haya nikifanya yataniharibia. Lakini suala, je, sisi twajua ni mambo gani tukiyafanya hii ni imani yetu? Manake binadamu, alaka iliyoko, fungamano, relationship baina yako wewe na Mola wako hakuna ila ni imani. Kwa namna unavyoamini wewe ndiyo relationship yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa una imani ya nguvu, relationship yako inakuwa ya nguvu kwa Mola wako. Ikiwa ni wale numinu saatan fasaa, time una imani time, Allah wache tu kidogo tufurahishe roho, sijui unasema ngoja turushe roho, sijui ndo unasema maneno gani, Tutakwambia bado imani yako haijakuwa vile itakiwavyo. Sasa kuna mambo ambayo kwamba mambo kama hayo ukiyafanya yanapunguza imani yako. Kama kuna mambo ukiyafanya yanazidisha imani yako. Lakini mimi leo sitokwenda ni mambo gani yanazidisha imani. Kuna sahaba mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi naona watu wengi ukuuliza wewe katika mambo ya kheri, lakini mimi nitakuwa nikikuuliza wewe masala yangu yatakwenda upande wa shari tu, makhafatan an yusibani, naogopa nsije yakanikuta hayo mabaya. Kuna watu mashallah wanafanya sana mambo ya kheri, lakini miskini kwa kuwa hajui kuna shari anafanya, hajui kwamba hii ni shari, yuwafanya shari bila ya kujua ile shari ikamharibia ile kheri aliyoifanya. Yuwasali alhamdulillah swala tano, yuwafunga Ramadhani vizuri, yuenda hija, yuwatoa zaka, yuwatoa sadaka, yuwasaidia hili na hili, lakini pangine jambo moja tu yeye hajui kwamba hili ni baya, likamharibia mambo yote yale. Kwa sababu ubaya wa mabaya ni hivi: zuri lolote, kheri yoyote unapoifanya haiendi direct, ni lazima iangalie ilikuwa na ikhlasi, umefanya kwa lengo gani, umefanya kwa nia gani, maksudio yako ilikuwa ni nini. Hakuna kheri ukifanya Mwenyezi Mungu asema madamu ni kheri kubali tu. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, faman kana yarju Allaha wal yawmal akhir falyamal amalan salihan wala yushriku biibadati rabbih. Lazima ukifanya ile amali njema, mambo mema, ipekuliwe, isachiwe, itazamwe. Hii umeifanya kwa malengo gani? Hii umeifanya kwa nia gani? Baadaye ikisha kuonekana hakuna hata chembe chembe ya ria, hakuna hata chembe chembe ya ujubi, kujionesha, kutaka sum'a, watu wa kusifu, hapo Mwenyezi Mungu asema haya, ikubalini. Lakini sasa ubaya wa mabaya hakuna kuangalia ufanye kwa ria, ufanye kwa siri. Angalia ibada ukifanya kwa siri ndio yakubaliwa. Ibada ukifanya kwa kujionesha haitakabaliwi. Lakini dhambi fanya kwa siri ni dhambi, fanya kwa dhahiri ni dhambi, kwa sababu haiangaliwi dhambi moja kwa moja inakuwa ni dhambi. Lakini mema, tatizo mema mpaka yachunguzwe, dhambi haichunguzwi. Sasa wewe waweza ukaona kwamba mimi nafanya mema, lakini hujui kwamba kuna baya wewe walifanya la kuharibia yale mema, au miskini na yale mema uyafanyayo yakapita patupu. Nasalullah salamata wal afia. Sasa nikaonelea tusieleze ni mambo gani yanazidisha imani yako, ambayo yako mengi sana, lakini nikaona kidogo, hebu tuelezane ni mambo gani ambayo kwamba mambo kama haya unapoyaona wewe, unapoyahisi wewe, ujue imani yako bado inao udhaifu, kuna weakness katika imani yako. Kwa hiyo wewe wahitaji ima ku-upgrade au ku-update. Sisi Waislamu au waumini tumetakiwa baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye mambo mema na tuache mambo mabaya. Moja kwa moja, haiwezekani wewe imani yako kuzidi bila ya kufanya mema na kadhalika. Haiwezekani imani yako kupungua ila kwa kuacha mema. Moja kwa moja, haiwezekani imani yako kuzidi ikiwa wewe wafanya maasi, na moja kwa moja haiwezekani imani yako isipungue ikiwa wewe wafanya maasi. Nini maasi? Unajua wengine saa nyingine ukiona ukimtajia kilima cha maasi ya maasi, kwambia maasi ni kulewa, maasi ni kuzini, maasi ni kuiba, maasi ni kutukana.
Maasia ni kila jambo ambalo kwamba muumini amekatazwa kulikurubia. Na maasia, kuna maasi ambayo kwamba wewe wamuasi Mwenyezi Mungu direct, na kuna maasi ambayo kwamba wewe wamuasi Mwenyezi Mungu kupitia waja wenzako. Angalia, sisi tumekatazwa kusengenya. Usimtaje mwenzako kwa vibaya, haifungamani kitu na Mwenyezi Mungu, lakini la, Mwenyezi Mungu ataka tumwabudu yeye kwa kuheshimiana sisi kwa sisi, tusitajane vibaya. Kumdharau mwenzako, sijamkosea Mungu, mimi namuheshimu sana Mungu, mimi namuheshimu sana sana Mungu, sina namna, manake sina kama Mungu, lakini nikimdharau mwenzangu mimi naambiwa bado nina maasi, na haya ikawa ni maasi mabaya zaidi. Kwa nini? Kwa sababu unapomdharau mwenzako, kawaida kila mmoja hapendi kudharauliwa bidhaa yake, na mwenzako ni bidhaa ya nani? Ya Allah. Kama wewe ni bidhaa yake na huyu ni bidhaa yake yeye, na mtu hapendi mtu akakuletea akakwambia, bwana, angalia hii kazi yangu nimefanya. Awe kazi gani nayo hiyo? Fujo fujo tu umefanya. Anaona uchungu kudharauliwa kile alokicreate yeye. Kadhalika kila mwanadamu ni bidhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio ikawa ni dhambi mbaya kumdharau mwenzako, kwa sababu umedharau kitu ambacho kwamba amekitengeza yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawatafautiani kwa weupe, hawatafautiani kwa urefu na kwa mwili, wala hata hawatafautiani kwa umaskini na utajiri, lakini watafautiana kwa imani yao. Huyu imani yake ni zaidi, huyu imani yake ni chini zaidi. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka wazi katika Qur'ani akatwambia, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, kwamba mpangilio alotuumbia Mwenyezi Mungu ni kwamba ametuumba mbea mbili, ametuumba aina mbili, waume na wake. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na tulipoweza kuweka kitengo cha kwamba tumewajalia ni mataifa tofauti tofauti na kabila tofauti tofauti, ni kwa malengo haya, litaarafu, basi tupate kuelewa kwamba hawa ni Waafrika, hawa ni Wahindi, hawa ni Wazungu, hawa ni Wachina. Kadhalika katika Wachina hili ni kabila fulani, katika Waafrika hili ni kabila fulani. Litaarafu, basi hakuna litaharabu. Hatukuweka mataifa mupigane, mujuane tu, huyu atoka kwetu, huyu hatoki kwetu, atoka upande fulani. Kwa nini tujuane? Ili nijue niweze kuamiliana na huyu kwa kujua huyu hatoki kwetu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia annasu maadin, watu ni mfano wa maadini. Maadini ni zile zinazotoka ardhini, kuna dhahabu, kuna fedha, kuna shaba, kuna. Itakuwa wewe hukutumia busara, utakapokupambana na shaba ukataka kuitumia kama dhahabu, tutakwambia la, shaba ina mpangilio wake, lazima utumike kama shaba. Fedha ina mpangilio yake, itakaitumike kama fedha, na dhahabu ina mpangilio yake, itakaitumiwe kama dhahabu. Kwa hiyo annasu maadin, na hawa watu ujue huyu atoka sehemu fulani, vipi nitaamiliana naye kwamba huyu ni maadini fulani, si maadini fulani. Unapokosea saa ingine unaweza kulaumu hawanielewi, kumbe tatizo ni wewe, kile kifaa au yule mwenzako unavyomwamili wewe, unaona yeye ni dhahabu, kumbe na yeye ni chuma. Kuna watu Mungu amewajalia ni kama dhahabu, akichafuka ukishakusafisha inarudi tena upya. Lakini kuna na watu Mungu amewajalia kama chuma, akishaanza kushika kutu khalas, hakina breki, sasa ni kwenda kumalizika tu. Sasa wewe wataka kuamiliana ambaye kwamba ni chuma, wataka kuamiliana na chuma kama namna unavyoamiliana na dhahabu, utakosea. Kwa hiyo ndio Mwenyezi Mungu akasema waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Lakini sasa Baada ya kuwa nyinyi mwajuana, huyu ni fulani, huyu ni fulani, huku kujuana kwenu, mimi ninapojua huyu nkabila fulani, mimi ninapojua huyu atoka sehemu fulani, inamaanisha tu moja kwa moja huyu kutoka sehemu fulani ashakuwa huyu kwa karibu zaidi na Mungu? La, Mungu akataka kuiweka wazi, inna akramakum indallahi atqakum, kwamba haitoshi kuwa wewe atoka mahala fulani tayari hii kutoka fulani, huyu atoka Maka, huyu ndiye bora. La, mbaya katika umma kama hunu ametoka Maka. Mbaya katika umma kama hunu alitoka Maka, naye ni Abu Jahal. Sasa Mwenyezi Mungu akataka kuweka wazi, usije ukasema mimi ni katika sehemu fulani, mimi natoka mahala fulani, basi mimi ndio niko karibu zaidi na Mungu. La, litakalo kukuweka wewe karibu zaidi na Mungu, inna akramakum indallahi atqakum. Ile imani, kila ukiwa na imani zaidi ni alama ya wewe uko karibu zaidi, ni alama ya kuwa wewe wapendwa zaidi. Sasa ikiwa kwa Mwenyezi Mungu anaye mwenye cheo ambaye anapendwa ni yule mwenye imani, hii yatuonesha moja kwa moja kila imani yako ikipungua, yapungua utukufu wako kwa Mola wako. Je, kama wewe mumin, ikiwa kweli unapenda wewe ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, utakubali kukipunguza kile kitu ambacho kwamba ndicho kitu peke yake kinakupa uwe na cheo kwake yeye? Walillahi almathalul a'la. Hii ni mifano, lakini kwa Mwenyezi Mungu sio namna hii. Iwapo wewe umechaguliwa na kiongozi yoyote, kiongozi yoyote amekuchagua, tena kwa bahati akakuelezea, bwana, mimi katika watu, mtu mimi akitaka nimpende awe na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, na mtu akitaka nichukie nimchukie asifanye kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Na wewe ulikuwa watamani upendwe na yule mtu, ni kweli utafanya yale mambo ambayo kwamba amekuelezea. Mtu akifanya jambo fulani, mimi ndio sababu kubwa ya kumchukia mtu kama huyo. Utaweza ulifanya jambo kama hilo? Huwezi kulifanya. Kwa hiyo leo sisi wenye imani tumekuja kuelezewa mambo fulani usiyafanye, ukiyafanya unapunguza mapenzi ya Mola juu yako wewe. Kuna mambo fulani tahadhari, unapoyafanya mambo kama hayo, jijue wewe mwenyewe kwamba mapenzi ya Mwenyezi Mungu hivi sasa kwako wewe yamepungua, kwa sababu ni wewe Mwenyezi Mungu ametupa uhuru kuweza sisi kujipendekeza kwa namna tutakavyo sisi. Na subhanallah, mwanadamu unaweza kufanya kila njia akupende na asikupende, lakini hakujatokea kuanzia Mwenyezi Mungu amuumbe kiumbe cha kwanza babetu Adam na mpaka siku ya Kiyama ikawa kutakuwa na mja anajipendekeza kwa Mwenyezi Mungu kikweli na asipendwe. Haijatokea. Hakuna alojipendekeza kwa Mwenyezi Mungu kikweli na asipendwe, lakini wako tele. Utakuta hata waacha watu wa kawaida, utasikia mtoto analalamika, mimi sijui nimfanyie nini mzazi wangu, kila nifanyalo mimi hata hanitambui, yule ndo mkorofi anamkorofisha, lakini yeye ndo anampenda zaidi. Au hayatokei haya kwenye jamii? Hakuna haya. Usijui nimfanye nini mke wangu, namna ninavyomfanyia yeye, mimi si nipatacho mwanzo humpa yeye, lakini na mke naye analalamika, huu mume wangu hata sijui nimfanyie nini, silali mimi, si mchana mzima mimi niko jikoni, nampikia yeye, namfanyia yeye, lakini hata hanitambui. Lakini hakuna anayeonesha ukweli wa mapenzi kumpenda Mola wake, Mola simtambue. Haiwezekani, haiwezekani. Angalia Mwenyezi Mungu ametangaza katika hadithi akatwambiaje? Waman atani yamshi ataituhu harwala. Ya salam, hii hadithi waja wema waliokuwa wakiisikia walikiona haya. Mwenyezi Mungu atangaza asema, wewe ukinijia taratibu, mimi naja kwako mbio. Ataka nini? Ataka nini? Wajua mtu akikwambia bwana, ukija kwangu na mimi kwako nitakuja, manake wewe umekuja na mimi nikulipe kule kukulipa wewe umekuja kwangu na mimi nitakulipa kuja kwako.
Sasa wewe enda kwa Mungu, Mungu naye aje kwako. Wewe wamtaka Mungu, Mungu akutaka wewe? Mimi na wewe ni nani Mungu mpaka atutake? Lakini anatuhimiza, atuambie fanyeni bidii muje kwangu, mkija na mimi naja tena, mimi naja spidi. Wewe ukija spidi ya 60, mimi naja 120. Ukija 120, mimi naja na 240. Subhanallah. Lakini angalia kwa nini sisi bado hatujaamua kuwa sisi tutakuwa mapenzi yetu yote ni yake yeye. Kwa sababu imani, imani, imani ndio inapokufikisha kila mahala. Imani ndipo inapokufikisha kila mahala. Ukiona kuna sehemu hujafika wewe, jua tatizo ni imani yako ndio haijakufikisha. Na alofika yoyote hakufika kwa jambo jingine, ni kwa imani yake. Kwa hiyo imani katika sababu ambazo kwamba zapunguza imani ni madhambi na maasi. Madhambi ni kitu kibaya sana. Kadhalika uvivu katika ibada. Ukijiona wewe ni mvivu sana katika ibada, yani unapoifanya ibada hufanyi kwa kuifurahia. Leo tuweni wa kweli Waislamu, lao kutakuwa na interview, atokae hapo bwana, atoka wapi? Natoka msikitini. Kufanya nini? Unajua leo ni Ijumaa. Kwa hiyo umekwenda kufanya nini Ijumaa? Unaenda kufanya nini? Unaenda kuswali. Kwa nini unaenda kuswali? Lazima. Kama ilikuwa si lazima, kama ilikuwa si lazima, tuseme tu ingekuwa Ijumaa, atakaye aje, adhuhuri atakaye aje, halasiri atakaye. Usihitaji alfajiri. Hiyo alfajiri wengi ndo tungeisamehe. Tuweke hizi swala za kawaida tu ambazo hazina uzito wala hazina ugumu, adhuhuri na alasiri. Atakaye aswali, asotaka asiswali. Jamanini, hebu kila mmoja ajifikirie yeye. Lau kweli mimi ningekuwa huku kuswali ni khiari, mimi ningeswali? Angeswali ni huyo yule ambaye kwamba anajua kuswali ni kuja kuswali, si sana huyo angeswali. Lakini yule anayejua kuswali ni nafasi ya kuwa yeye amepewa na Mola wake, kama wataka kuzungumza na mimi, nafasi yangu njoo uswali. Unajua sisi tukija kuswali hapa tumekuja kuzungumza na Mola wetu. Sasa je, wewe waelewa kwamba ukija hapa ukiswali maana yake wewe umekuja kuzungumza na Mola wako? Au wewe waona maana yake umekuja kuswali tu? Waelewa kwamba wewe utokapo unapotoka umekuja direct wewe kuongea na Mola wako? Maanake Mola wako akwambia hakuna nafasi ya wewe kuweza kuongea na mimi ila katika swala. Kwa hiyo yule anayechukua hii ni nafasi ndiye yule ambaye kwamba lau hakuswali haulizi, bana mimi sikuswali itakuwa lazima nilipe. Yeye anaona nkulipa swala, lakini ni suala tukwambie, tukuulize wewe, una yule ambaye ni muhimu atakaozungumze naye, una ambaye kwamba ni muhimu atakaokutane naye, una ambaye kwamba ni muhimu atakaomueleze mambo, hukuwahi time kama ile, utaiomba wewe nafasi au utangojea yeye akwambie tena njoo tuonane? Kuwa mkweli, wewe una muhimu ataka kuonana na mtu, kuna ujumbe atakaomfikishie, lakini wewe ndiyo hukupata nafasi ya kwenda kuonana na yeye, na yeye amekwambia bwana, time fulani fanya bidii usichelewe, manake mimi nimeacha appointment zangu zote kwa ajili yako wewe, kisha wewe usende. Je, baada ya kuwa wewe hukuwahi kwenda kwa sababu pengine za msingi, tumbo limekushika barabarani, jamu gari zimefunga barabara, hukuweza kufika. Je, utasema ah, kweli lazima nitafute tena nafasi nionane na yeye au basi? Wewe mwenyewe utakuwa ukitafuta, bwana samahani bwana, kulitokea hivi na hivi, lakini naomba bwana, hata kama si nusu saa tena nikuone hata kama dakika mbili. Kwa sababu gani? Wajua ile umuhimu wa kuonana na yeye. Kwa nini sisi wakati mtu swala imempita Awe anauliza hivi, lazima nilipe hivi? Sababu yeye aona nkulipa swala, haoni nkwenda kuonana na nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo tatizo. Kwa hiyo takasul, uvivu katika ibada ni alama ya kuwa imani yako ni dhaifu, kwa sababu wewe waona ni mujarrad wa kufanya ibada, lakini huoni ni pale ile ibada ninapoifanya mimi na create nafasi yangu mimi kuwa karibu na nani? Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Mwenyezi Mungu huwezi kujikurubisha kwake yeye kwa jambo jingine ila kwa ibada. Sasa ibada za tofautiana. Kwa hiyo moja katika alama za kuwa wewe imani yako ni dhaifu, jitazame wawa hali gani wakati wa kuifanya ibada yoyote ambayo kwamba inaitwa ni ibada. Una tabia ya uvivu au una tabia ya nishati? Na ndiyo kaona tumeambiwa tumwabudu Mwenyezi Mungu fil manshati wal makrah, wakati tuna nishati na wakati hatuna nishati lazima. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizingatia ni moja katika jambo muhimu, akatuambia isbaghul wudhu'i fil makarihi, kukaa na udhu, kupenda kutawadha wakati ambao kwamba mtu hapendi kugusa maji, siku za baridi. Wewe bana hiyo kutawadha wakati wa sala tosha, baridi hili bana, saa zote kukaa na udhu, saa zote kukaa. Hiyo ndio amali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu haipenda. Sasa uvivu katika taa ni moja katika alama ya kuonesha wewe kwamba nini, imani yako imepungua. Kadhalika alama ya imani kuwa wewe imani yako imepungua, nishati katika maasia. Hebu kuwa na mimi hapa, unakuwa na hali gani wakati unapoenda ifanya ibada yoyote? Watoka na hali gani, hali ile ya kutokea? Na unakuwa hali gani wakati uenda kwenye jambo ambalo kwamba jambo kama lile si la kheri? Hizi hali mbili ziangalie. Wakati uenda msikitini, je, hali yako kaannama yusaquna ila almaut, kama wapelekwa kuuawa, wapelekwa kunyongwa. Wakati hivi sasa unaenda, sasa ni kipindi cha kwenda msikitini, sasa ni kipindi tusende hata kwenye makubwa zaidi, sasa ni kipindi uenda kutazama mpira tu, uenda vipi? We mwenyewe jikisie. Sasa wewe wenda msikitini, wenda vipi? Bwana enda enda msikitini bwana. Kama bwana una nini leo furaha? Finali baba leo. Tuko manake haya ndio mambo ambayo kwamba wanawake na wao utakuta uendapi? Nenda kusikiza darasa. Muona mama nani haraka harusi ya fulani leo. Ona? Jamani, ni hizi tumewekewa ni mizani ya tujipime sisi wenyewe. Sasa nasalullah salama wa afya, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Haya ni mambo ya kawaida. Pima sasa wewe wenda kwenye haramu haswa, nasalullah salama wa afya. Bwana, hebu niache bwana. Nakuona mtokea smart leo baba, kuna zare hiyo. La haula wala quwwata illa billah. Atakasulu fi taa, kuwa mvivu katika ibada. Leo ni wangapi? Ni wangapi? Wakati ilipokuwa Ramadhani yaja, ukimuuliza Ramadhani bado siku ngapi? Sijui bwana, usiwe na hamu wewe, tutajua tu. Lakini sasa ajua kuwa Ramadhani yenda 10, 10, mnasemaje kizungu sijui, siku 10 kumalizika. 10 to go. Na mwenyewe 10 to go bwana. La haula wala quwwata illa billah. Hebu ni kufurahia mtu Ramadhani yaondoka. Wewe wajua furahia nini? Wajua furahia nini? Usione Ramadhani yaondoka. Hebu kuwa mkweli wewe. Lao ungekuwa mfanyibiashara, ungekuwa mfanyibiashara na Biashara ambayo waifanya yahitajika, biashara ambayo waifanya yahitajika. Ule msimu sasa wesha wesha, na ule msimu ukiwa wakurubia kurubia, wapi wewe unakuwa na furaha zaidi? Sasa msimu ndo waja sasa, najiandaa sasa kuuza. Msimu ndo waisha bwana, wasikitika, wasikitika kwa sababu nini? Kuna dakhli waikosa. Msimu waisha, kwamba dakhli income itakwisha sasa. Sasa yule aliyejua Ramadhani kwamba Ramadhani ni msimu wa dakhli income, sasa yaondoka, hawana raha. Watu walikuwa wakifuturu siku ya kwanza walia, watoto muuliza kwa nini baba walia? Asema nimepoteza siku nzima katika Ramadhani. Ndio mwajua mmekosa nini? Alia. Mwajua nyinyi mmekosa nini? Mimi nimeikosa siku katika Ramadhani na sijui kama nitaipata tena. Baba ziko tena 28 au 29. Kamwambia jambo zuri hutaki ulikose, utakalibaki. Ndio utaona wale wenye kwenye biashara na biashara zao kwambia, ntamani times inkwisha haraka hivi, tamani endelee bwana, leo bwana tusifunge leo, tuendelee. Vipi lakini Ramadhani ienda vipi? Hali yangu mimi na wewe ni moja. Ramadhani katika soko la kuweza kukufanya imani yako isipungue, ya kukuonesha kwamba wewe imani yako bado iko juu, au ya kukuonesha imani yako yataka update au imani yako yataka upgrade. Vipi Ramadhani ienda? Lazima tuna hali tofauti tofauti. Kuna wanaosikitika, ya laita shi'ri man almaqbulu fanuhannii wa man almardudu fanuazih. Yupi yule ambaye kwamba alotakabaliwa, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ba'uda man adraka Ramadhan falam yughfar lahu, in lam yughfar fi Ramadhan famata, yuko mbali na rehma za Mwenyezi Mungu atakaikuta Ramadhani na asipate msamaha wa Mwenyezi Mungu. Ingawa tutauliza msamaha wa Mwenyezi Mungu ni nini? Alama ya kuwa Mwenyezi Mungu amekupa msamaha wako ni wewe kuyasamehe yale asiyopenda Mwenyezi Mungu. Ukitaka kujua wewe umesamehewa na Mwenyezi Mungu, jiangalie, je, umeyasamehe yale asoyataka Mwenyezi Mungu? Lakini sisi usamehe mema. Mimi husema siku zote msemo huu, hili kumi tulikiambiwa limegawanywa sehemu ngapi? Tatu. Kwamba kumi la kwanza la nini? Rahma. Na sisi kumi la kwanza tumelirahamu sana. Kila mmoja ajua picha ya huu msikiti Ijumaa ya kwanza ya kumi la kwanza ulikuwa vipi wakati kama huu. Kila mmoja kulijaa hapa nini? Kumi la rahma, ili twalirehemu lile kumi. Hatujirehemu sisi. Angalia we, kila lile kumi likenda, kila likenda kwa pungua. Kwa nini? Kwa sababu baada yake ni kumi la maghfira, msamaha. Hulisamehe lile kumi, na sisi hulisamehe. Wale walikuwa wakija msikitini mapema huanza kuchelewa chelewa, huanza kusamehe. Sasa litakuja kumi la itqun, kuliacha huru, na sisi taacha. Wenye madukani sasa usiku ndo madukani, wenye kazi sasa ni kuangalia kazi, takaidi sasa haraka haraka ibada. Twaliacha lile kumi, lile kumi ndo alikuwa tulishike sasa, ili sisi tuachwe huri na moto, sisi twaliacha lile kumi. Sasa ni lazima jamanini tujipime, tuna hali gani wakati wa taa na tuna hali gani wakati wa maasi. Kadhalika kutoona ugumu, kutoona ugumu wakati ukiingia katika mambo ya kumkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kutoona, kutofurahia. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitupa hadithi moja akatuelezea, idha sarratka hasanatuka wasaatka sayiatuka, bas jua fa anta mu'min. Unapofanya jema wafurahi kweli kweli, Furahi sio yote bwana. Ikiwa ni akili, unaona kuna watu wanadai wana akili kushinda wewe. Ikiwa ni afia, unaona kuna watu wana afia kushinda wewe. Ikiwa ni financial, kuna watu wana financial lakini hawakufanya yale uliyofanya wewe. Alhamdulillah, umefanya jema ukafurahi. Wasaatka sayiatuka, na wakati unapofanya baya likakuudhi likakuchoma lile baya ulolifanya, fa anta mumin. Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe ndiye mumin. So mumin atakiwa afurahie mema na akasirikie mabaya. Bal hatari, hatari, kila hatari. Tuambiwa dhambi hizi mbili, dhambi mbili ni mbaya kuliko kufanya dhambi yenyewe. Kuna dhambi mbili ni mbaya kushinda dhambi yenyewe. Ehe, ya kwanza, yani hii hali hii ni mbaya kushinda ile hali ya kufanya. Kufurahia maasia ni mbaya kuliko kufanya ile maasia. Kufurahia maasia, yani kuna watu wawili, mmoja amefanya maasia, mmoja amefanya maasia, ni binadamu, amekosea akasikitika. Mmoja akafanya maasia, baada yake akafurahi. Dhambi za kufurahi ni nyingi kuliko zile dhambi za kufanya. Alfarahu bimasiyatin ashaddu dhanban min fi'li almasiya, kule kufurahia masia ni madhambi makubwa kuliko kule kufanya yale masia yenyewe. Na ndiyo ukaona kwa ajili ya hili ikawa yule ambaye kwamba amefanya masia alafu akaja akaelezea kwamba mimi nilifanya masia, huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullu nasi muafa illa almujahirin, kila mtu atasamehewa ila wale ambao kwamba wao wana tabia wakifanya masia wanajigamba nayo, wanajifakhirisha nayo, wanajipraudi nayo. Akasema na wa minal mujahara, yahesabiwa ni kujiproud na kujifakhiri mtu kufanya masia kwa siri alafu aje ajielezee mwenyewe. Katika dini yetu ya Uislamu hakuna shekhe minna, shekhe minna, shekhe mizamani na kunywa sana pombe. Hakuna katika Uislamu hayo. Shekhe alokunywa pombe toba yake nini? Sawa. Shekhe alozini toba yake nini? Sawa. Shekhe alofanya riba vipi aweza kutoka na riba? Lakini shekhe, mimi nimefanya sana riba, mimi nimeibia sana serikali. Msamaha kutoka kwa Mungu hautaki kwa shekhe. Mtu aweza kwenda kuulizia istifsar namna ya kupata toba ya kosa fulani, lakini asijinasibishe yeye. Shekhe, mimi nalala sijui na nini, mimi sijui, la haula wala quwwata illa billah. Jisitiri, Mungu amekustiri na wewe fanya nini? Jistiri. Lakini waweza kuulizia ni vipi toba ya hili mtu lao, tena usipigie mfano wewe lao mimi lao mtu alikuwa mzinifu akawa mlevi akawa na haswali akawa sijui huiba, huyu mtu aweza kurudi kwa Mungu kivipi? Shekhe na shekhe akuuliza ni wewe au mwingine? Huyo si shekhe wa kuulizwa. Kwa hiyo katika jambo baya ni ufanye masia alafu uje kujielezea. Kule kueleza ni baya kuliko kufanya. Mmoja amefanya masia hakuelezea chochote, mmoja aje aseme, mwingine aelezee nimefanya kitu kadhaa, mwingine hakufanya aseme mimi na mimi nitamani akhi mpate nafasi kama hiyo. La haula wala quwwata illa billah. Atamani afanye nini? Masia, yafrah bi maasiyati llah. Na huyu amefurahi kwamba si haba bwana. Tena mwingine kwambia alhamdulillah, da mambo yalikwenda vizuri, alhamdulillah kwa masia. Alfarahu bimasia ashaddu min fi'li almasia. Pili, dhambi ya pili, alhuzn, kusikitika, kukosa furaha ya kuwa wewe hukuwahi kufanya lile jambo baya. Wallahi mkorofi yule bwana, yote ni yeye bwana, sikuwahi bwana kusucceed yale mambo yangu bwana. Mimi yule sitomsahau maisha ya yule.
Kwani amekukosesha nini? Nilikuwa na zare hiyo, bonge la zare bwana, korofi sana ule mzee bwana, yote la haula. Wewe ulikuwa mshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Ilikuwa wewe wende ukamuudhi Mwenyezi Mungu, ukamkasirisha Mwenyezi Mungu. Wewe waona Mwenyezi Mungu atamwafikia anayempenda amuasi? Kweli yawezekana Mungu akupenda kisha akupeleke kwenye maasi? Innama numli lahum liyazdadu ithma. Mwenyezi Mungu asema sisi huwaachia wazidishe dhambi, sisi huwarahisishia wazidishe dhambi. Ukijiona wewe wamkosea kosea kosea sana Mwenyezi Mungu, jua Mungu hajakupenda. Wa ila haiwezekani wewe wampenda mtoto wako umwache ende akafanye mabaya, haiwezekani, haingiliki katika akili. Wamuona mtoto wako wafanya mabaya, wasema achana naye bwana, mimi yule nampenda, siwezi hata kumkataza. Haiwezekani. Takwambia mrongo baba wewe. Kama ulikuwa wampenda ungemprotect yule mtoto wako na kila baya. Kwa hiyo ukijiona wewe wafurahia mabaya, jua wewe imani yako iko pungufu. Kadhalika, nikimalizia, katika alama za kuonesha udhaifu wa imani yako, kudharau maasi. Jamanini, usiangalie kosa maasi, sitosema maasi, hajmu yake, nafasi yake ile kosa, ukubwa na udogo, sema hili dogo, utafeli siku zote. Sikiliza hii hadithi, hadithi iliyopokewa na Anas ambayo iko kwenye Sahihi al-Bukhari. Sikiza hii hadithi vizuri. Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema, innakum, awaambia masahaba, awaambia tabiina, innakum la ta'maluna a'malan, mwafanya mambo, hiya adaqu fi a'yunikum min ash-sha'r, katika macho yenu mwayaona mambo madogo, hata nyele ni kubwa. Ni kuna mambo mwayafanya katika mtazamo wenu na katika macho yenu mwayaona haya mambo ni madogo, hata nyele ni kubwa. Lakini wa inna, na hakika yetu sisi, kunna lanaudduha ala ahdi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam min almubiqat, sisi maswahaba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukilihesabu hili jambo ni katika jambo ambalo kwamba ni moja la kuweza kusababisha kuangamia wewe, uangamie kabisa. Yani umefanya dhambi kubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tulikuwa hatuangalii hili kosa ukubwa wake, tuangalia ukubwa unaye mkosea. Umeona tofauti? Nyinyi mwangalia dhambi, ukubwa wa dhambi na udogo wa dhambi. Kosa gani? Makosa madogo tu. Sisi alikuwa tuangalie hivi, ni kosa wamkosea nani? Umeona suala tofauti? Wao walikiuliza kosa ni gani, sisi tulikiuliza kosa wamkosea nani? Akishakwambia mkosea Mungu, hukuuliza kuna Mungu mkubwa na mdogo. Madamu kosa wamkosea mkubwa, kosa lenyewe litakuwa ni nini? Ni kubwa. Lakini ukiliangalia lile kosa ni kosa gani, ndipo pale wewe hujali katika yale makosa uyafanyayo. Lakini kosa ukiangalia wamkosea nani, ni nani mimi ninayemkosea? Allah. Je, sometime anakuwa mkubwa, sometime anakuwa mdogo? La. Unajua wakati wowote mimi namkosea mkubwa, kumkosea mkubwa ni kosa kubwa. Kwa hiyo mmoja katika udhaifu wa imani ni kudharau kosa. Ukijiona wewe wadharau kosa, jua basi wewe imani yako ikali dhaifu. Najua wakati umeshafika, lakini ningeomba hadithi niliyoielezea nifungamanishe na hini, ndio itakamilika maana mazuri. Angalia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam Namna gani alitahadharisha masahaba zake na kudharau makosa? Asema, amewapa mfano, asema namna gani nyinyi munapokwenda mashamba mukataka kupika, mukachinja, mukataka kupika, huyu atakuja na kuni moja, kijiti chembamba tu atakuja nacho, na huyu atakuja nacho kijiti chembamba, na huyu na huyu na huyu, mpaka zitakusanywa, mwishowe itakuwa ni nini sasa? Ambao kwamba mkiziwasha mutaivivisha ile nyama. Lakini wewe ulipokishika kile kijiti ulisema, ah, hichi kitafanya nini? Si ndio kwa mtazamo wako? Na yule kule alokishika akasema hichi kitafanya nini? Lakini zilipokusanywa mwishowe zimekuwa zenye kupika jungu zima. Asema mfano wa huo ndio mfano wa zile dhambi nyinyi mwazisema, aya, dhambi ndogo tu, ukaifanya usijali, ah, dhambi ndogo tu ukaifanya usijali, ah, dhambi. Na wewe ushasahau, lakini ujue umeshaleta ile kuni, zikakusanywa zikakusanywa, ukitahamaka zile dhambi ndogo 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 zimekuwa nyingi, kitahamaka zimekuwa zenye kuangamiza. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna muhaqqarati dhunubi, zile dhambi ambazo zenye kudharauliwa dharauliwa sana, mata yukhadh bi sahibiha, wakati zitakapokumchukua yule mwenye kuzifanya, tuhliku, khalas, zamwangamiza kweli, kwa kidogo kidogo tu, kidogo kidogo kidogo, hatukushtukia, mara kishtuka tumeshalepuka. Ndipo pale ukaona hata kwenye wizara ya afya waambiwa msidharau, mtasema ah, kidogo tu kidogo, mara hulepua yakaeneza nini maradhi, jambo dogo dogo tu, mara pap maradhi yakawa kuenea mjini. Kwa hiyo dhambi usidharau. Hakuna dhambi mbaya, hakuna dhambi ndogo kwamba hii yafaa kudharauliwa. La, wewe siku zote chukua kaida hii, usitazame dhambi kiasi chake, tazama dhambi unayemfanyia dhambi ni nani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuhifadhi imani yetu. Mwenyezi Mungu kila jambo la kutuzidisha imani Mwenyezi Mungu atupambe nalo, na kila jambo la kutupunguzia imani Mwenyezi Mungu atuondoshe nalo. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.